Na huyu kijana namuona hapa kuanzia kitambo, anakaanga tu hapa. Nashangaa ni anafanya kazi gani? Si idea maneno huyu. Ati amevaa kofia ya BMW. Kwani tena ni gari ama moto? Wewe kijana, mambo?
Poa.
Na kuonanga tu hapa kila saa kila saa wewe. Unaitwanga nani?
Man Movi the Stubborn.
Ati?
Hati hiyo peleka kweli.
Eh?
Man Movi the Stubborn.
Kwani hiyo jina ulipewa na nani? Eh? Unajua ni hatia mzee kukuuliza swali na unabaki umekimya. Hiyo jina ulipewa na nani?
Nda ulize mama yangu bwana.
Ai. Lakini watoto wa siku hizi atende uliza nani? Kwani mama yako mimi namjua?
Na mimi nakujua.
Eh? Na unaishi wapi?
Kwa nyumba.
Sijakuuliza unaishi kwa nyumba gani, unaishi wapi?
Kwa nyumba bwana.
Kwani nyumba yako iko wapi?
Iko Kenya.
Ati nyumba iko Kenya? Kenya wapi specifically?
Ah. Sijui bwana.
Na wewe unakaa msumbufu wewe, ulisoma kweli?
Ndio.
Eh?
Eh, si nilisoma.
Uko shule ulisoma?
Ah. Nilisoma bwana.
Ulisomea shule gani?
Shauri yako.
Aya. Ati?
Shauri yako primary. Nini bwana?
Hiyo shule iko wapi?
Mali ilijengwa.
Na hiyo shule ikosi kuwa ya wanafunzi kama wewe. Ati mahali ilijengwa?
Eh.
Haya. Ulisoma mpaka class?
Class 2.
Class 2 na ndio uko na akili mingi kama mtu wa university hivi.
Ja. Akili ni nywele bwana, kama hauna yako shauri yako.
Akili ni nywele, wewe uko na nywele? Hebu toa kofia.
Na si ndio? Hii ni nini? Eh.
Ayayayayayaya. Mtu uko kama sufuria mpya ati hata akili ni nywele. Ungesema hata akili ni ndefu, naona uko na kidogo.
Bwana, kwani umekuja matusi ama shida yako ni nini?
Sijakuja matusi lakini nimekuja kuuliza. Unajua mimi ndo chief wa hii area. Nikiona vijana wanakaa namna hivi idle, nashangaa sana.
Sasa sasa we ni, we ni chifu wa hii area ama we ni chifu wangu?
Na hii area na wewe uko kwa hii area.
Ah, bwana.
Kama mimi ni chief wa hii area na wewe uko kwa hii area, kumaanisha mimi ni chief wako. Wewe uko na ID?
ID ni nini?
Eh?
ID ni nini?
Identification card ile ya kuonyesha wewe ni Mkenya.
Ah.
Ama wewe ni Mkongo?
Oh, hiyo.
Eh.
Hata sijui.
Haujua aje. So unafaa uko na miaka ngapi?
Eh. Ah, mama yangu hakuniambia, unajua alikufa kama hajaniambia.
Na baba yako hakukwambia pia?
Sasa baba yangu hata simjui.
Na mbona wewe ulisoma mpaka class 2 peke yake, mbona hukuendelea na masomo?
Mwalimu wangu wa class 2 mwalimu wangu class teacher wangu wa class 2 alikufa bwana. Sasa ikabidi tu niache.
Na kwani hiyo shule kuleta mwalimu mwingine ama ungeenda shule nyingine? Sasa wewe una sababu ya kumaliza shule. Kwani mwalimu na mwalimu
Sasa mwalimu alikufa, sasa ningeendelea kusoma na nani na mwalimu alikufa?
kwani mwalimu alikuwa mzazi wako? Yeye alikuwa anakulipia school fees.
Sasa si yeye ndio alikuwa ananifunza.
Na mbona kwani mlikuwa na shule moja kwa area yenu?
Hapo sijui bwana.
Na huyo mwalimu mbona alikufa?
Alikufa kwa sababu alikuwa ananiuliza maswali ya ujinga kama yako. Hata wewe utakufa, wewe utakufa wewe.
Kwani wewe ni mganga unanitishia?
Wewe utakufa.
Eh?